Okay, good. So bila kupoteza muda, I think we can start. Muda ushaenda sana. Nimekuwa napata requests kutoka kwa watu wengi wakiniambia kuwa hawana mtaji au mtaji wao ni mdogo, lakini wanataka kuanzisha biashara, hawajui wafanye nini. Now there's a saying ambao unasema, if you cannot make money without money, do not expect to make money with money. Kama huwezi kutengeneza pesa bila pesa, usitegemee kuwa utaweza kutengeneza pesa na pesa. So this should be your mindset. Ukitaka kuingia katika ujasiriamali, wewe kazi yako kubwa ni kuproduce, ni kuzalisha. Okay, that is your main function. Na mwanzo unaanza na zero, unazalisha moja, ikisha unachukua moja unazalisha mbili, unachukua mbili unazalisha nne, unachukua nne unazalisha nane. That is the whole game of entrepreneurship. Mchezo mzima wa ujasiriamali au biashara ndio hivyo, jinsi ya kuzalisha bila ya kuwa na pesa. Now, and this is a very common thing. Ukiwauliza watu una mpango gani na maisha yako? Ah, mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Kwa nini hufanya biashara? Ah, sina mtaji. So nani kakwambia kuwa unahitaji mtaji kuanzisha biashara? And that is the mindset ambayo watu wengi wanayo. Now the problem ya hii mindset inatokana na definition ya biashara ambayo tumezoea kuwa nayo sisi. Okay, na definition ambayo tumezoea ni kuwa biashara ni exchange ya bidhaa na pesa. Kwa hiyo una bidhaa, unaenda sokoni, unauza, unapata pesa, that is business. Okay? Now that is trade, that is not business. Hayo ni mauzo, sio biashara. Okay? Now biashara is solving problem katika soko kwa watu ambao wanahitaji problem yao kutatuliwa. Kwa hivyo kuna kundi la watu wenye matatizo, wewe unaenda katika lile kundi, ikisha unatatua matatizo yao, ikisha baada ya kufanya hivyo wao wanakuwa wanakulipa pesa. So if you can solve problems, that means you can make money. Na huhitaji pesa kuweza kusolve problem. So ukishakuwa na mentality ya namna hiyo, it does not matter, haijalishi kama unazo pesa au huna, you can make money. Na kitu ukija kufuatilia wafanyabiashara wakubwa ambao sasa hivi ni mabilionea, wengi wao wameanza bila kuwa na mtaji. Ukisikiliza story ya Microsoft, yeye na mwenzake Paul Allen walikuwa na code, they were coders. Okay? Na walikuwa wanatumia kompyuta ya library ya shule, chuo chao kuweza kujifunza programming. And mtaji walioanza nao ni shilingi ngapi? Zero. Lakini Bill Gates akaja kuwa mtu tajiri mkubwa duniani. Nani, Mark Zuckerberg wa Facebook kaanzisha Facebook akiwa katika dom yake chuoni, yeye na marafiki zake watatu, na walikuwa na code, wakaanzisha website inaitwa Face Smash. Baadaye wakaibadilisha walikuwa wanachukua picha za wanawake, ikisha wana compare mwanamke gani mzuri kuliko mwenzake, na wanafunzi walikuwa wanapiga kura, wakapata challenge, kesi ikawa kesi kubwa, ndo wakapata idea ya kuanzisha Facebook ambayo watu watakuwa na share picha zao wao wenyewe. Okay? Alianza na shilingi ngapi? Zero. 3 years, miaka 3 Facebook walikuwa haingizi pesa. Wameanza kuingiza pesa baada ya mwaka wa tatu. But wameanza na ngapi? Zero. Okay? Na and so on and so forth. Ukiangalia Bakhresa the same. Bakhresa alikuwa fundi viatu, kaanza na mtaji mdogo sana. Mimi nilivyoanza biashara yangu nilianza kutumia shilingi 500, naenda katika internet cafe kujifunza jinsi ya kutengeneza website zenye kunasa wateja. Baada ya kujifunza, nilikuwa natumia skills zangu kuuza ile service kwa watu wenye matatizo wanaohitaji website. Okay, that is how I got my first pesa yangu ya mwanzo, ndo nimepata kununua kompyuta. Na nakumbuka nimenunua desktop moja mbovu mbovu, used second hand, lakini imenisogeza mbele.
Baadaye nikawa natengeneza website nyingine, nikaweza kununua laptop. Baadaye nikatengeneza pesa nyingine, nikaweza kununua laptop nzuri zaidi, and so on and so forth, mpaka nimefikia hapa nilipofikia. So sitaki kusikia mtu ananiambia kuwa mimi sina pesa ya kuanzisha biashara. You do not need money. Okay? You do not need money. Okay? So kuna upande, there are two, kuna njia mbili za kuingiza pesa. Now tukiangalia formula aliyotumia Facebook, Mark Zuckerberg, yeye alikuwa hana hata shilingi. Yeye ndo shareholder mkubwa katika Facebook. Hana hata shilingi, lakini yeye ndo alikuwa ni lead developer, developer mkubwa. Yeye ndo alikuwa na code sana kuliko wenzake, na idea yeye ndo alioanzisha. Akatafuta partners, akamwambia nani anataka kuwa partner wangu, nitakupa 30%, wewe nitakupa ngapi? Na akamwambia mwingine, ukiwekeza $10,000 katika server ya kurusha website hewani, nitakupa 30%. Okay? Nimesahau jina lake yule anaitwa nani, lakini mwenzake mwingine alikuwa anaitwa Dustin, na yule anaitwa somebody Saverin. Okay? Saverin ambaye aliwekeza pesa. Okay? Kwa hivyo yeye alikuwa hana pesa, lakini ameuza share kwa ajili ya cost ya kurun ile biashara, and kipindi hicho hawajui hata wataingiza pesa vipi. Okay? So as an entrepreneur, kama mjasiriamali, unatakiwa kuwa na vision ya kuona kuna problem gani katika soko. What problem is there in the marketplace? Okay? Hebu nifanye hivi, naona nataka nione sura yangu hapa. I want to see my face. Okay. So the question is, what problem can you solve in the marketplace? Na nataka nione na comment zenu. Just give me 1 second. Constantine Dimbo kutoka Dodoma, bado naangalia cha kufanya kwa sasa, ni mnunuzi wa mazao na kuuza, niko Dar es Salaam. Okay, so tuko pamoja, sijui are you mnanipata, sijui are you getting some ideas? Okay. So sitaki kusikia mtu anasema okay, mimi nataka kufanya biashara lakini sina mtaji. You do not kuhitaji mtaji kuanza. Okay? Na ukimsikia mtu anasema sina mtaji, nikimuuliza mtaji unahitaji mtaji wa shilingi ngapi, mtu ataniambia anahitaji milioni 2 kwa mfano. Okay? Na mtu yoyote anayesema hivyo, that means anataka kuanza stage ambayo hana uwezo nao. Kama huna uwezo wa milioni 2, anza na stage uliokuwa unaweza kuanza. Kama unaweza ukaanza na 10,000, anza na 10,000. Mimi nimeanza na shilingi 500 kwenda internet cafe kujifunza jinsi ya kutengeneza website. Baada ya kufanya hivyo kila siku natumia shilingi 500 kwa siku. That was my budget. Okay? Na ndani ya mwezi mmoja nilikuwa najua kutengeneza website in one month, because kila siku nilikuwa na spend time kujifunza. Then second month naendelea kujifunza huku natafuta client. Okay? Huku natafuta client. So the question is, kuna problem gani katika soko ambayo unahisi utaweza kusolve au unataka kusolve? Ukishajua hilo, then anza na hatua ndogo kabisa, because hakuna kitu muhimu kama humility, unyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu. Anza na hatua ndogo, kwa sababu ukianza na hatua ya chini utapata kujifunza mengi bila ya kupoteza pesa, na utajenga experience kwa kiasi kikubwa sana. Okay? So that is my message for you today. Kuna swali lolote? Kama kuna swali naomba comment hapa chini. So that is one formula. Formula nyingine, najua swali ambalo pengine unaweza ukaraise ukasema, lakini kuna biashara nyingine kweli zinahitaji mtaji mkubwa, nataka kufungua kiwanda, what do I do? Okay? So kama unataka kufungua kiwanda na huna experience ya kiwanda, the best thing to do ni kutafuta kazi katika kiwanda, kuelewa mechanics ya kurun kiwanda. The problem is watu wengi wanapenda kuanza hatua ya juu. This is the same thing ambacho nataka kuambia. Anza kuomba kazi katika kiwanda, kuelewa kiwanda kinafanya kazi vipi au viwanda vinafanya kazi vipi.
Unairun vipi? Omba kazi Coca-Cola, jua yani mechanics yote ya kiwanda. Omba kiwanda chochote, kiwanda cha nguo, kiwanda cha kitambaa, kiwanda cha nyuzi, angalia mechanics yake iko vipi, kiwanda cha soda, kiwanda cha kinywaji, ili na wewe ukitaka kuanzisha kitu you know what you are doing. Okay? Ikisha soma, study. Okay? Then ukishapata experience, then kupata pesa inakuwa sio shida. You can pitch that idea kwa watu wengine. I can tell you wapo watu wenye pesa wanatamani pesa zao zizalishe pesa, lakini hawana muda wa kufanya biashara nyingine. Na wao ukiwa approach watu kama hao ukawaambia, sikiliza, mimi nimefanya kazi kwenye kiwanda for 7 years, najua ndani nje namna ya kurun kiwanda cha soda. I know inahitajika budget ya shilingi ngapi, najua soko lake liko vipi, najua wanahitajika wafanyakazi wangapi, na najua income source ambayo income ambayo tunaweza kuingiza kupitia kiwanda hichi. Okay? So ukiinvest 100% ya pesa, mimi nitairun business, nitaajiri watu, nitafanya kila kitu, but tutashare 50-50. This type of deal is very common. Na in fact leo nilikuwa namconsult mmoja wa mwanafunzi wangu na ameshafanya deal kama hizi tatu. Okay? Alishafanya deal kama hizi tatu, and yani he received a lot of money katika kufanya hilo. Okay? So money is never a problem. This is my message kwako. Pesa huwa sio tatizo. Tatizo ni kuiendesha ile biashara. Na mara nyingi watu wanajidanganya kuwa pesa ni tatizo kwa sababu hawataki ku face reality kuwa tatizo ni kuiendesha ile biashara. Tatizo ni kufanya mauzo, tatizo ni kupata wateja, tatizo ni kusimamia wafanyakazi. That is where the problem is. Ukiweza kufocus huko, basi pesa is never an issue. Okay? Wacha niishie hapo. Kama kuna swali lolote naomba ulize. Any question uliza hapo chini. Sijui tupo pamoja. Are you enjoying this? Mna enjoy live ya hapa? Tupo pamoja jamani, mnanisikia? Najua sauti inachelewa lakini sijui inachelewa kwa kiasi gani. Constantine anasema tupo pamoja. Safi sana. Okay? Any question, swali lolote uliza hapa chini. My page anasema ungetoa mfano walao mmoja wa wanafunzi wako tupate mfano wa kitu gani ndugu yangu? Wenye maswali uliza. Na kama upo hapa na huja subscribe katika channel yetu, na kushauri subscribe na bofya kengele. Huwa narusha video mara kwa mara. Kama wiki hii iliyopita nimerusha video kama tatu hivi. Na nategemea nitakuwa narusha video nyingi tu siku za karibuni. Kama una swali uliza hapa chini. Na kwa wale ambao wanataka kujifunza jinsi ya kunasa wateja kwenye mtandao wa internet, nawawekea link hapa.
onlineprofits.co.tz, au unaweza hata ukatupigia simu 0679 536 927. Okay, nimewekea link hapo, I hope unaiona hapo chini. Ukiwa na swali lolote, any query baada ya hapa, unataka kuwasiliana nasi, unaweza ukafanya hivyo. Swali lolote jamani, any questions? Kitu gani mnataka kusikia? Au problem gani uliokuwa nayo ungependa ni address kwako? Kimya kingi, hamna swali lolote? Kisha naona watu sio wengi leo, watu wamezoea live ya Instagram. Kama hakuna swali, tutafunga hii live hapa sasa hivi. Nauliza, nina swali nje kidogo, hivi zile podcasts bado zipo au umeshazitoa? Maana nashindwa kuzipata au kuna shida yoyote? Podcast zipo, ngoja nikutumie link hapa, anchor.fm/Said Said. Ukienda hapo utaweza kuzi access podcast zote. Nimekuwekea link hapo kama unaiona, anchor.fm/Said Said. Okay. Jane Mbuma anasema kuna wateja wanapenda kukopa, huwa tunawapa lugha gani ya kuridhisha? Okay, mteja anakopa kwa sababu umejiposition kumruhusu akukope. Sijui kama wewe ushai kuenda supermarket ikisha ukakopa. Why hata haikujii ndani ya kichwa chako kuwa nikiingia supermarket nikope, kwa sababu positioning ya biashara ya supermarket kuwa haiwezekani kukopa. So na mara nyingi biashara za kukopa, biashara za kutembeza, ndo mtu anadai mkopo. Vipi unakopesha? Kwa hiyo umebeba mzigo, umeenda ndani ya nyumba ya mtu, ikisha ukamwambia nauza nguo au nauza kitu fulani, basi yule mtu ndio anataka kukukopa. So that is the problem, because of positioning ya biashara yako. Lakini kama umejiposition let's say online na umetoa offer ya nguo na ile offer inaisha siku 3 na hiyo offer ni kwa watu watano peke yake, hakuna mtu atafikiria kukukopa. So positioning yako ndio inasababisha watu watake kukukopa. Okay? Pili, kitu ambacho Kinawafanya watu watake kukukopa kwa sababu wanajua wanaweza kupata bidhaa nzuri kuliko yako sehemu nyingine, au wanaweza kupata bidhaa hiyo hiyo kwa bei rahisi sehemu nyingine. The only way ambayo itawafanya wao wanunue kwako ni kuwa utawakopesha wakakulipa kidogo kidogo, kwa sababu huyo mtu mwingine hayupo tayari kuwakopesha. Okay? So ili usiwe katika situation ya kukopesha, kwanza swala la kujiuliza, is your product unique? Je, product yako ni tofauti na wengine? Pili, how special is your product? Je, product yako ni nzuri kuliko ya wengine? If not, then it's a problem. Okay? Bariki anasema nipo kwenye biashara ya miamala ya simu, napataje wateja wengi? Now the problem with that business ni kuwa huwezi ukajitofautisha na wengine wenye kufanya hivyo. There's no way unaweza ukajitofautisha. Ukitaka ufanikiwe katika biashara hiyo ni kuwepo katika eneo ambalo lina watu wengi. That's all. Kwa sababu mtu akipita sehemu kuna Tigo Pesa, M-Pesa, watu hawajali sana uzuri wa kituo chako au vipi. Sana sana watajali mambo mawili. Je, unazo hizo huduma? Pili, kwa watu wenye kutoa pesa nyingi, je, unazo hizo pesa za kutosha za kutoa hizo huduma? Location, location, location. Okay, location ndio solution yako. Fatuma anasema mbona nashindwa kuwapata live? Mbona sisi tupo live hapa? Nani Fatuma? Sasa si message umeituma hapo? Au vipi? Sijakuelewa Fatuma, uliza swala lako vizuri. Okay, jamani mwenye swali uliza. If you have a question ask hapa sasa hivi. Uliza swali lako. Okay, tunajibu maswali hapa sasa hivi. Uliza swali lako jamani. This is your chance. Fursa kama hizi ni adimu. Yes, Zakaria umejibu vizuri sana. Biashara sio yako, wewe ni wakala. That's true. Biashara yote ukiwa wakala, yani it's a bit challenging. Unless kama wewe ni super dealer, kuwa wewe ni wakala pekee ndani ya nchi. Kama super dealer wa Bakhresa, Dar es Salaam yupo pale Kariakoo, huwezi ukanunua maji ukanunua kwa Bakhresa, huwezi. Unanunua kwa super dealer. Hapo yupo katika advantage kwa sababu ana monopoly ya ile biashara. Lakini otherwise wewe ni katika engine, wewe ni mashine ndani ya engine ya mtu mwingine. Unatakiwa kumiliki engine yako. Ulizeni maswali jamani, ask. Ludovic utapata baada ya kumaliza live, unaweza ukaangalia marudio. Kwa sasa unaweza ukauliza swali. Kama una swali lolote unataka kuuliza, uliza hapa sasa hivi kabla hatujafunga live yetu ya leo. Instagram unatumia jina gani? Dr. Said Said ndio jina langu. Jamani, ulizeni maswali. Naona hamuulizi maswali. Dokta, nataka kujua faida ya kufungua kampuni ili kuimarisha biashara. Okay, anza Kutest biashara yako kwanza sokoni kabla huja register kampuni. So nenda katika soko, identify kundi ambalo unataka kulilenga, elewa nani ni mlengwa wako, anza kuaddress matatizo yao, anza kusolve matatizo yao. Kama unaona wanafaidika na huduma yako na ukaanza kuingiza pesa, then ufikirie kufungua biashara, ufungue kampuni. Usipoteze pesa zako kabla hujatest biashara yako. Jane, kuna umuhimu wa kuweka bei ya bidhaa kwenye matangazo? Mbali na kuweka bei, mimi hata sikushauri utangaze bidhaa. Okay? We do not recommend wewe kutangaza bidhaa. Of course there are some exceptions katika biashara nyingine, lakini unatakiwa kutangaza utatuzi wa matatizo ya mteja wako. Ikisha unamkaribisha ndani ya jukwaa lako, una address matatizo yake na suluhisho ya matatizo yake. Ikisha ndo unatangaza bidhaa. So let me show you hapa. Acha nikuonyeshe hapa mara moja. So this is how you do it. Give me 1 minute. Angalau nione na mimi nimetumia screen yangu kwa leo. Okay? So unabandika tangazo. So ili hapa ni tangazo. This is your ad. Okay? Now katika tangazo kunakuwa na walengwa. Okay? So tuseme ni mwanamke. Tuseme huyu hapa ndo mwanamke, ni mwanamke unamlenga. Mwanamke mnene anayetaka kupunguza uzito, mwanamke ambaye ni mfanyakazi wa ofisini anataka kupunguza uzito. So matatizo yake ni unene. Utanisamee na hati zangu hapa za kompyuta, natumia mouse kuandika, kwa hivyo it is not accurate. Okay? Anahangaika na unene na hana muda. Okay? So muda ni mchache. Muda is a problem. Okay? Ikisha of course ni mfanyakazi. Kwa sababu ni mfanyakazi, kwa hivyo ni msomi. Okay, mfanyakazi. Okay? So katika tangazo una address haya matatizo. Okay, una address haya matatizo katika tangazo lako. Kwa hivyo kichwa cha habari inaweza ikawa jinsi ya kupunguza kilo 10 ndani ya wiki 2 bila ya kufanya mazoezi. Okay, ikisha unaandika tangazo lako. Wanawake wengi wa Dar es Salaam wamekuwa wakihangaika sana kupunguza uzito, na hii inatokana na masaa mengi ya kufanya kazi bla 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 bla. Kama wewe ni mmoja wao wa hawa wanawake na umekuwa ukihangaika muda mrefu kupunguza uzito, basi nina habari nzuri sana. Ninaandaa darasa la bure la namna ya kupunguza hadi kilo 10 ndani ya wiki 2 bila ya kufanya mazoezi. Kwa hivyo kujiunga katika hili darasa na kukaribisha katika group la WhatsApp. Kwa hivyo unamtoa katika tangazo, unampeleka katika hii ndio WhatsApp, logo ya WhatsApp. Unampeleka WhatsApp. Okay? Katika group ya WhatsApp. Okay, group la WhatsApp. Na ndani ya hili group unatoa value na unamwelimisha. You give value. Okay? You give value. Ikisha baada ya kutoa value pengine kwa wiki nzima, hapo ndo unafanya mauzo. This is how you make money. Sijui umenielewa? So tangazo, jukwaa, mauzo. Tangazo, jukwaa, mauzo. Formula tunaita you generate traffic, you build an audience, you make sale. TAS, traffic, audience, sale. Okay? Au you generate traffic, you create traffic, au nini lugha nyingine inatumika, the 3 C's of marketing. Okay? So you create, okay, you create traffic, inaitwa 3 C's of marketing, eh?
Unalipia matangazo kupata traffic. You capture leads, unakusanya watu katika jukwaa lako, leads. Okay, then you convert, unawageuza hawa leads, conversion hii inaitwa convert. You convert these leads into sales. Kwa hivyo traffic leads sales, hiyo ndo formula, au traffic audience sales. Okay, I hope nitakuwa nimejibu swali lako. Omar anauliza, Dokta, ninaomba ufafanuzi juu ya hili pale uliposema kuwa unaingiza milioni 1 kwa mwezi. Sasa hii inaingia kwa retail profit, yani faida ya rejareja, au ni performance bonus? Yani sijakuelewa Omar, uliza swali lako vizuri. Unaposema kuwa unaingiza milioni 1, sasa hii inaingia kwa retail profit, yani faida. Nikisema milioni 1 kwa mwezi namaanisha faida siku zote, simaanishi income tu peke yake, namaanisha na faida. Ludovic, mimi nahitaji kufanya ila sijui biashara. Kufanya kitu gani Ludovic? Nashukuru nimekupata lakini nimechelewa, sijui nitayapataje yaliyopita. Angalia marudio. Okay? Mwingine mwenye swali, jamani, mbona hamuulizi maswali? Mnaniangusha jamani. Mimi ninatamani niwafundishe, natamani nitoe shule, lakini sioni maswali. Hamuulizi maswali. Wengine mnauliza maswali ya kawaida tu, nitapataje, nitaonaje, sijui itakuwaje. Ulizeni maswali. Okay, I'm here for you guys. Ikisha nyie mmekaa tu hamuulizi maswali. Ask questions. Ulizeni maswali jamani. Ulizeni maswali. Nina ubao hapa upo tayari kuchorwa hapa kujibu maswali yenu. You are not asking questions. Ikisha baadaye mnatamani nifanye live nyingine. Nikiwepo live hamuulizi maswali. Fatuma, mbona imekata? Hakuna kitu kilichokata Fatuma, tupo hewani bado. Nawapa dakika 3, kama sijapata swali jingine na tunatoka hewani. Tahontuye Online anasema changamoto nikipata wateja wanaishia kuuliza bei tu, sijui nakosea wapi. Okay, hakuna ubaya mteja kuuliza bei. Hata wewe ukienda dukani unauliza bei, that is not the problem. Okay? The question is okay. Wacha tu nani hapa. Okay. Kalamu yetu iko wapi? Alright. Okay, so una bidhaa yako hii hapa, tuseme okay, tuchore vizuri hapa. Oh, kazi. Tuseme hii hapa chupa, tuseme hii hapa ndo bidhaa yako unataka kuuza. Okay? Now bidhaa nzuri inaonekana inapendeza. Okay, ina manakshi nakshi hapa, michoro michoro. It's a good product. Okay? Na mteja wako ameiona hii product, yupo Imemvutia kiasi fulani, then anauliza bei, ukamtajia bei, ikisha akapotea. Na kitu gani kinamsababisha yeye kufanya hivyo? Ni kwa sababu ya vitu viwili. Kuna price ambayo ndo bei, okay, hilo ndo jambo la kwanza. Then jambo la pili kuna value, okay, hiyo ndo thamani, okay. Now hivi vitu japokuwa mara nyingine tunafikiria ni kitu kimoja, lakini it is not the same, okay. Mteja if price yake tuseme hii umemwambia unauza shilingi 10,000 tu mfano, akakuuliza hii shilingi ngapi, ukamwambia inauzwa 10,000, lakini yule mteja akaona mbona anauza bei ya juu? That means yeye ndani ya kichwa chake anaona thamani ya hichi kitu ni ndogo kuliko bei uliotaja. Kwa hivyo yeye ndani ya kichwa chake anaona thamani yake hii ni shilingi 5,000, nikilipia 10,000 imekula kwangu. Okay? Na ndio maana watu wengi wanakimbilia kushusha bei, which is a very big mistake. Watu wengi wakitaka kuuza wanakimbilia kushusha bei, wanakimbilia kushusha bei. Okay? Badala ya kudiscuss, badala ya kuzungumza na mteja kuhusiana na value ya ile product ili aone thamani yake ni kubwa kuliko hii bei. This is where the mistake comes. Okay? Now value, kuna value aina mbili. Kuna kitu tunaita real value. Okay? Thamani ya kweli, real value. Okay? Na kuna kitu chengine kinaitwa perceived value. Ni value ambayo mteja wako anafikiria ndo value yake. Okay, perceived. Utanisamehe na spelling na kila kitu eh. Perceived value. Hii ni value, okay? Ni value ambayo mteja anaona. Okay? So hii ndo formula nataka nikupe. Okay? Kwa hivyo real value au jina jingine inaitwa intrinsic value. Ni value, kwa mfano kitabu kinauzwa shilingi 10,000, lakini intrinsic value ni bei ya makaratasi na wino. Hiyo ndo value yake. Okay? Lakini yule mtu hanunui karatasi na wino, ananunua information iliyokuwemo ndani ya kile kitabu. Kwa hivyo intrinsic value plus, okay, intrinsic value plus, nimesahau plus kitu gani, is equals to perceived value. Nikikumbuka nitawaambia. Okay? Intrinsic value, ile value ya ndani. Okay. Intrinsic value plus perceived value, nimekosea, is equals to real value. Sijui unanielewa? Value iliyokuwepo ndani ya ile product. Na unauza laptop, okay, laptop tuseme inauzwa $1,000. Okay? Hawa Apple wanauza laptop yao $1,000. Thamani, kuna thamani ya ukweli ya vile vitu, kuna plastic, kuna kioo, kuna silicon, kuna sijui motherboard, kuna nini, vile vitu ambavyo vinajumuisha kutengeneza ile laptop. Okay? Ile ndo intrinsic value. Okay? But then kuna value ambayo mteja anaiona kuwa nikinunua mimi Apple computer nitaonekana mimi ni mtu wa hadhi fulani. That is perceived value. That is the real value. Okay? So hapa wewe umefeli katika kujenga perceived value katika mteja wako. Yeye ana perception mbaya na product yako. That means ukifeli zaidi katika branding, perceived value yako inakuwa chini. So what you need to do ni kucommunicate value ya ile product, kujiposition vizuri katika soko, Okay? Na kwa mfano mimi nazungumza na wewe, natoa this knowledge kwako. Kila nikifanya hivi mara kwa mara, perceived value yangu kwako inaongezeka. You're getting my point? Utanithamini zaidi. Kwa hivyo nikiwa mimi na program, wanafunzi wangu kupata wanalipa 1.2 million kwa mfano, na wengi wanaolipa hawaulizi kwa sababu wanajua value wanayopata. They know the value they are getting. Why? Kwa sababu washajenga perception ya ile value, kwa sababu mimi na communicate nao mara kwa mara na najaribu kuwasaidia kutatua matatizo kabla ya kupromote bidhaa au huduma ambayo nataka kuwapa. Sijui kama unanipata. I hope nitakuwa nimejibu swali lako. Najua jibu ni ndefu, lakini I hope umeelewa. Omar anauliza, naomba unipe mwongozo wa kufanya tangazo la malipo kupitia Instagram na unalipia. Okay, hii unahitaji course ndugu yangu. Kama hujachukua course yetu ya Facebook Insta, na kushauri uchukue, au wasiliana na assistant wangu hapa 0679 536927. Jinyakulie program ya Online Profits University. Okay? Au unaweza ukaenda katika link onlineprofits.co.tz/bure. Okay? Ukienda hapo kuna video ambayo inakuonyesha jinsi ya kunasa wateja kwenye mtandao wa internet. Ikisha utapata ofa ya programu yetu. Jinyakulie hiyo ofa, itakusaidia kwa kiasi kikubwa, utakuja kunishukuru baadaye. Mbinu gani inatumika ili kuchagua biashara ya kufanya? Mbinu nzuri ya kupata business idea nzuri ni kuuliza watu maswali. Na kuna maswali matano ya kuuliza. Okay? There are 5 questions. Swali la kwanza, what is your consistent problem uliokuwa nayo? Una matatizo gani ambayo, una tatizo gani ambalo linakusumbua sana, au tatizo gani limekusumbua sana kipindi hichi cha karibuni? Okay? Swali jingine ambalo unaweza ukamuuliza, in fact nimeandika hapa, how umejaribu mbinu gani kutatua hili tatizo? Kwa mfano mtu anakuambia, da, mimi tatizo linalosumbua bwana, kupunguza uzito siku nyingi. Ikisha unamuuliza umejaribu mbinu gani ya kutatua hili tatizo? Akakwambia, da, nishajaribu diet, nishajaribu mazoezi, nishajaribu, ushanifahamu? Akikwambia diet, okay, diet gani umejaribu? Nimejaribu diet sijui ya kula mboga mboga, sijui na nini. Mazoezi, mazoezi gani? Nilikuwa nakimbia sana yani, lakini wapi? Wapi? Kila siku nilikuwa nakimbia nusu saa, lakini sipungui uzito. Okay? Then swali la tatu unamuuliza, what happens if you do not solve this problem? Kitu gani kitatokea kama hujatatua hili tatizo? Then kama tatizo ni sugu, utaona hata uso wake unabadilika. Anaanza kujisikia vibaya. Mtu anaweza kusema, da, kama ili sijatatua hili tatizo, tatizo langu la moyo litajirudia tena. Maana nilienda hospitali, daktari akanambia nipunguze uzito. And I have to do something about it. It is a very serious issue. Okay? Then unamuuliza, what is your dream solution? Ingekuwa kuna uwezo wa kupata hii solution kwa njia nzuri kabisa, basi ungependa solution iwe vipi? Anaweza kuambia, natamani kungekuwa na kidonge na meza napunguza uzito. Okay? Then unamuuliza swali la mwisho ambalo litakupa idea kwa ufanye hiyo biashara usifanye. Kama ningeweza kukupatia hiyo solution, je, utakuwa tayari kununua hicho kidonge? Na utakuwa tayari kununua kwa shilingi ngapi? How much money are you willing to pay for? Kwambia kama utaweza kuja na kidonge cha namna hiyo na nikaweza kumeza ikisha ndani ya wiki mbili nikaanza kuona mabadiliko makubwa katika uzito wangu, nipo tayari kununua hata 100,000. Hapo ukishasikia hivyo unajua hapo kuna business idea nzuri. Fanya practice, uliza watu maswali haya matano and I'm telling you utaanza kupata idea za kufa mtu. Okay? Okay, je, kuna muda maalum wa kufanya matangazo? Ukirusha tangazo Facebook au Instagram, Facebook na Instagram watalirusha hilo tangazo katika muda mwafaka kwa Kila mtu ambaye ni mlengwa wako. Kwa hivyo wewe you don't have to worry about time gani ya kurusha tangazo. Wewe rusha tangazo, kisha Facebook na Instagram wao watalishughulikia. Mbinu gani inatumika ili kuchagua? Okay, hii tushajibu. Edith Maganga, nilitengeneza traffic nikatengeneza na audio kwa ajili ya audience. Sijapata sales za kuridhisha, yawezekana kuna mahali nimekosea au nina haraka ya kupata. Edith, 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 Edith. Okay? Now sijui unategemea utajirike baada ya kupata solution mara ya kwanza. Watu hawafanikiwi. Nataka sijui nikufahamishe vipi upate kunielewa. Formula ya kufanikiwa: umerun tangazo, ukajenga jukwaa, ukapata watu wawili wamenunua. That is a huge success. Hayo ni mafanikio makubwa sana. You're getting my point? Tatizo sisi hatufanikiwi kwa sababu tunaangalia wapi hatujafanikiwa badala ya kuangalia wapi tumefanikiwa. And that is where the problem is. Au wewe ulikuwa na mategemeo utaingiza milioni 1 na ukaingiza 100,000. That is where the problem is. Okay? So what you need to do, kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kuangalia, nimerun tangazo, nimepata tuseme watu 100 wameingia ndani ya jukwaa, wamenunua watu wawili. Forget, kuna vitu viwili hapa pa kufanya. Jambo la kwanza, hao watu wawili kwa nini wamenunua na wengine hawajanunua? This is the question that you need to ask. So wale walionunua ni kuwauliza kitu gani kimewahamasisha kununua? Why did you buy? Manake sio kila mtu ananunua, lakini nyinyi na hamu ya kujua why did you buy. Ikisha wasome, ikisha waangalie, ah, mimi nilikuwa na tatizo moja mbili tatu nne, ndio maana nimenunua hii product. Na mwingine utaanza kuona sifa zao zinafanana. Okay? Na wale waliokuwa hawajanunua unawauliza, watumie ujumbe, nimekupa, nimetoa offer, why hujanunua? I just want to know. I don't care kama utanunua au hununui. Why hujanunua? Okay? Sasa ile feedback ndio unayotaka. Ile feedback itakufanya kampeni inayofuata. Kwa sababu this is how it works. Unarusha kampeni ya matangazo, unapata matokeo. Matokeo ni matokeo, hakuna matokeo mazuri au mabaya. Matokeo ni matokeo. Yale matokeo, ile feedback unayopata unaitumia kutengeneza kampeni nzuri zaidi, unapata matokeo mazuri zaidi. Ikisha unachukua feedback, unairusha tena kampeni nyingine, upate matokeo mazuri zaidi, mpaka inafika wakati nani, matangazo yako yanakuwa mazuri, pengine ofa zako zinakuwa nzuri, utapata majibu katika soko. Always angalia soko lina respond vipi na uliza soko lako. Okay, I hope that is clear. Okay guys, wacha tuishie hapo. I hope mmeenjoy live ya leo. Naomba radhi kwa ihtilafu zote zilizotokea katika hii live. Kama kuna swali lolote au nini, tunaweza tukaulizana ndani ya group letu. Na sijui wiki ijayo mngependa nifanye live gani next week? Wiki ijayo mngependa nifanye live gani? Naomba unijulishe kitu gani mngependa nifanye live, nizungumzie topic gani wiki ijayo? Comment hapa chini. Okay, sioni comment yoyote sasa, sijui ujumbe wangu hamjausikia au vipi?
Joakim anasema marketing strategies. That is something very general. Ni topic kubwa sana. Can you get more specific? Mimi ukiangalia video zangu zote almost 80% ni marketing strategy. Joseph San anasema naomba uzungumzie kuhusu kilimo cha mpunga. Joseph, kwa vile sina taaluma ya kilimo, mimi sio mtu mwafaka wa kuzungumzia hiyo topic. Mimi nafundisha watu jinsi ya kutumia mtandao wa internet kunasa wateja, online marketing. Naitwa Abdallah Dokta, darasa zuri, ila naomba ushauri how to find customers through social media ili niweze pata more customers please. Abdallah, nakupa link hapa, isome hii link katika comment, fuata hiyo link, kaangalia hiyo video, utapata majibu yako. Kaangalia hiyo video sasa hivi utapata majibu yako. Namna ya kumclose mteja ili anunue bidhaa au huduma. Okay, sales. Okay, nishakuelewa japo hobi yangu kubwa ni kuhusu kilimo. Kwa hivyo inabidi utafute mtaalamu wa kilimo hapo, Joseph atakusaidia. Naomba uelewa wa soko, mfano nauza maji, napataje mteja anunue maji yangu na aje? Okay, now that's okay. Maji ni yako, ni brand yako, au wewe ni wakala wa kuuza maji? Oops. Guys, okay guys, I have to go. Kama kuna swali jingine tunaweza kuwasiliana katika magrupu yetu ya WhatsApp, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwa assistant wangu 06 679 536 927. Tuma ujumbe wa WhatsApp hapo, utapata msaada. Okay? Joakim, biashara ya maji is very very competitive. Sijui na uko mkoa gani, kama upo Dar ndo kabisa, it is super super competitive. Yani for me I do not advise kuingia katika hiyo market sasa hivi. It is extremely competitive. Kuna makampuni mengi sana ya maji. Ikisha profit margin yake ni ndogo, na watu wengi kwa vile ni maji, it is not, sio kinywaji cha sukari au kama soda au juice. It's very difficult Kuwa tofauti na wengine, tofauti na bei. Okay, wanaoshinda katika soko ni wenye kuuza kwa bei ya chini, which mnauana katika soko. Kwa hivyo at the end of the day nyote mnauana. Huyo Bakhresa anashindwa kucompete. Bakhresa analalamika sana kuhusiana na biashara ya maji. I've been consulting with one of the marketing manager wa Bakhresa hapa Zanzibar, and this is what he's been telling me kuwa it's a huge challenge kucompete katika maji because kila mmoja anashusha bei chini. Okay, so it's a very tough market. Okay, anyway, let's end there. Talk to you soon. Peace.